Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuko nao wageni wetu hapa studioni ambao tuna dadisi ile hotuba ambayo ilitolewa na Rais Uhuru Kenyatta, ambayo umesema hakukuwa na kipya kikuu ambacho kilijitokeza kwenye hotuba hiyo. Lakini labda tuseme kwa mfano kile ambacho kimejitokeza bayana ni hali ya uchumi ilivyo kwa hivi sasa, ambapo rais alitangaza ni kutokana na ile mikakati ambayo anasema hajutii aliyoitangaza mwaka jana ndio imechangia pakubwa katika hali ya uchumi tunayoishuhudia sasa hivi, akisema uchumi umekuwa kwa asilimia 0.6 na Kenya imepoteza takriban shilingi bilioni 560. Kioko, mimi sikupita hesabu, sijui hesabu. Mimi kama Wanjiku nifafanulie hiyo inamaanisha nini? Na hivi ambavyo rais amesema mwaka huu anakadiria kwamba uchumi utakuwa kwa asilimia 7, inamaanisha nini kwangu?
Kwanza pia ni muhimu kidogo tukubaliane. Mambo yote yale Mheshimiwa Rais ameuliza Wakenya wafanye. Mikakati yote ile Mheshimiwa Rais ameuliza mwana Kenya, Wanjiku wa kawaida, fuatilia haya mambo na kweli utajikinga dhidi ya ugonjwa wa korona. Wanjiku ameyafanya.
No.
Aliambiwa oshe mkono, akaosha mkono. Aliambiwa avae mask, akavaa mask. Aliambiwa afanye ile kitu inaitwa social distance, akafanya social distance. Akaambiwa hata kwa mazishi watu wao wakifo wazikwe haraka haraka, wakazikana hivyo hivyo na mauchungu yote. Mambo yote yale Mheshimiwa Uhuru ameuliza Wakenya wafanye, yamefanywa. Hakuna jambo mpya amelisema sahihi. Kwa hivyo katika swala la uchumi ni muhimu tuelewe. Kwanza sahihi Kenya, uchumi wa Kenya unafunguka saa 10 asubuhi, unafungika saa 3 usiku. Kumaanisha tumepoteza masaa zaidi ya 12 kwa sababu ya hilo jambo la kuamka kwanza saa 10 na kufunga saa 3. Usipolipanua hayo masaa ya kufanya biashara, uchumi hauwezi ongezeka. Sasa ile ukimsikia Mheshimiwa Rais akisema uchumi umeongezeka, umepanuka na 0.6, jiulize wakitengeza makadirio ya bajeti walikuwa wanasema uchumi utakuwa kadri ya asilimia 5 ama 6 mwaka huu.
Sita na
Kumaanisha ukisikia akisema umekuwa na nukta 6, kumaanisha hapo kuna loss, wamepoteza zaidi ya asilimia 5.4 ya expectation ya revenue. Kumaanisha hapo kuna mahali masabu hayaingiani. Ukiangalia ukusanaji wa kura wa kodi, ukiangalia KRA makadirio yao kwa ile mahitaji walikuwa wanasema mwaka huu ama miezi hizi mitatu tutapata kodi kiasi fulani. Hiyo kodi imepungua kwa vile watu hawafanyi kazi vizuri, waajiri hawaandiki watu, ile pay as you earn haipatikani kama vile watu wanatarajia ipatikane. Na kwa vile serikali haipati hii kodi, yale mambo ambayo serikali imeahidi watu, iwe ni kujenga barabara, iwe ni kununua dawa hospitali, iwe ni kulipa HELB. Uliona watoto wa Moi University wakisema semester inaisha na hawajapata HELB yao, iwe ni vitu vile serikali imeahidi kufanyia mwananchi, zote zinakuwa na shida. Licha ya hapo tumeona ma MCA walipata 4.2 billion. Tuliona ajenda ya BBI ikipita. Kwa hivyo kuna masuala yale ambayo yatapita, corona iwe corona isipokuwa itafanyika. Kwa hivyo katika haya mambo yote ya hii bajeti na katika uchumi ni muhimu tuelewe. Ukiangalia shida ya shilingi ama ugeuzaji wa shilingi na dola, shilingi inaenda ikififia, dola sasa ni ghali, bei ya mafuta imepanda, kumaanisha bei ya fare ya nauli kutoka Nairobi CBD kwenda tuseme Kitengela itapanda, kumaanisha yule mtu, kumbuka, hana kazi, rent bado inamsubiri, nauli ya kuja town kutafuta kazi imepanda. Ni upweke unazidi kwa vijana wetu, ni upweke unazidi katika mama wetu. Bei ya tomato itapanda. Kwa sababu gani? Yule mkulima amenunua fertilizer bei ya juu, ama yale maji ambayo anayalipia katika Nairobi Water ama katika Athi Water, bei ya maji imepanda juu kwa sababu ya hii shilingi kuharibika. Kwa hivyo kiuchumi pale tuko sisi kama Wakenya, ndio tumemsikia Mheshimiwa Rais akisema tumepoteza zaidi ya bilioni 540 sijui na 60.
60.
Sijui kama ameongeza ile bilioni zake mbili alikuwa anasema kawaida huwa tunazipoteza, manake pia hiyo lazima tuweke katika hiyo hesabu. Kwa hivyo pesa ambayo imefujwa na pesa ile ambayo tunaipoteza ni kubwa na kutakuwa na shida kiuchumi. Mimi nilidhani kwa vile watu wametii mambo yote yale Mheshimiwa Rais amewauliza, Leo hii labda angepanua nafasi ya kiuchumi kidogo, aongezee kafyu, aseme badala ya kafyu iwe saa 4, wacha niipeleke saa 6, tuangalie vile tutakuwa sisi wa Kenya kama tutakuwa tunafika saa 6 usiku na tunafungua tuseme saa 9. Baada ya miezi miwili aje tena aifungue polepole, ndio tukue na program halisi ya kufungua na kuregesha uchumi huu wetu.
Kwa hivyo unachosema ni kwamba kwa kuangalia hali ilivyo hatutaweza kuzalisha hiyo 7% anayosema.
Ngumu
Mbona anaonekana kuwa na matumaini makubwa sana?
ngumu. Yeye ana matumaini. Unajua ni muhimu tuelewane, kuna uchumi wa wale watu ambao wanafanya hisa katika Nairobi Security Exchange, wale ambao wanaangalia leo stock yao imepata shilingi 1, imepungua shilingi 1. Iko uchumi ya kadri hiyo. Na pia kuna uchumi ya tusisi mama mboga hapa chini.
Naam.
Kwa hivyo ukienda kwa huyu mtu wa mama mboga, yule mtu anaishi kizungu anasema hand to mouth, huyo uchumi ni mbaya. Huyu mwingine ambao anaangalia stock exchange ndio ajue kama fedha yake ime gain ama imepoteza, huyu anaona mambo mengine. Labda Uhuru anaongelezea wawekezaji wakubwa, lakini sisi wawekezaji wadogo kweli uchumi umebanika na kuna shida.
Naam.
Ni muhimu tuelewe kwamba tusipojali maslahi ya hao watu wako hapa chini, hata uchumi wa huu wa hapa juu utadhoofika.
Hebu ningetaka Alenga pia umzungumzie yule mwanauchumi wa chini, mwekezaji wa chini, si wale ambao wa juu kule wa kuangalia pesa na ubadilishanaji wa fedha za kigeni. Mimi kama raia, mimi ambaye kama Wanjiku nilikuwa nasubiri kuona endapo rais atafungua uchumi ili niweze kujiendeleza. Nafasi yangu iko wapi katika kuchangia huu uchumi ambao rais anasema kwamba utakuwa kwa 7%? Nini ambacho naweza kukifanya wakati ambapo nimeambiwa uwe nyumbani saa 3 usiku? Je, wao kwa kuangalia hali ilivyo kwa maisha ya Wanjiku ya sasa hivi, hali yake unaiona itakuwa vipi katika siku ambazo Rais Uhuru Kenyatta ametoa ahadi na kusema kwamba mimi najua tutachangia 7% ya mapato ya taifa na uchumi wa taifa?
Zubeida, tusemezane ukweli, mambo yanaenda kuwa magumu zaidi. Manake ulipoanza huu mwaka, mimi nilitaraji rais kwa mwelekeo wake mara kwa mara ataweza kuifungua nchi polepole polepole, jinsi vile mwenzangu Kioko alivyozungumzia pia naye, ili tunapoendelea katika huu mwaka wa 2021 kidogo tuanze kujisitiri kidogo kiuchumi. Lakini tunapoendelea hivi, hali ipo vile ilivyokuwa mwanzo, inamaanisha kwamba hapana hatua ambayo tunaifanya, na iwapo itakuwa hivyo, alafu tukadirie tu kama watu wa kawaida bila ya kwenda kwa hesabu nyingi, tusije tukakutatiza Zubeida ambaye umeogopa hesabu kidogo.
Naam.
Tuangalie tu kama mwaka uliopita tangu mwezi wa 3 tumeona vile uchumi uliathirika katika hicho kipindi ambacho nchi ilifungwa tusiweze kufanya shughuli zetu hapa na pale. Sasa tukiongezea huu mwaka, basi tukiwa tunasema kweli ni kusema tu kwamba mambo yanaenda kwa magumu zaidi. Basi yule mwanakenya wa kiwango cha chini lazima ajiandae kwa maisha magumu zaidi. Pana watu ambao hawataweza kuwarejesha watoto wao shuleni zitakapofunguliwa muhula wa pili ama ni watatu katika ile nini wale wabadili.
Watatu.
Kuna watu ambao walitaraji labda huu mwaka watafanikiwa, zile kazi ambazo walikuwa wakifanya zikasimamishwa, zitafunguliwa tena. Inaonekana kwamba hapana dalili kwamba zinakwenda kufunguliwa.
Naam.
Sasa watashindwa hata kulipa nyumba zao, watashindwa kujipa chakula cha kila siku. Basi ina tatizo hili basi tuliangalie kwa njia nyingine, linaangaza kabisa katika uongozi wa nchi hii.
Naam.
Tunapoteua viongozi huwa tunawateua kwa jinsi gani? Imeonekana katika siasa zetu au katika upigaji kura wetu, kuchagua viongozi ni kama tu kuwazawadi watu. Hatumchagui yule mtu ambaye pakija na tukio ambalo si la kawaida kama hili tulionalo, wanaweza keti chini wakafanya kile ambacho Mwingereza anaita troubleshooting, wakaona shida iko wapi na tutaendelea vipi tokea hapa. Lakini kama tunarudia ile ile mikakati ambayo tumekuwa tukifanya na tumeona kwamba haijatuzalia mazao yote katika hali ya kuweza kumudu uchumi wetu na hali kadhalika hata kuweza kuzuilia maambukizi ya korona, basi viongozi wetu ni wale ambao hawana uwezo wa kuweza kufikiria zaidi kuliko hapo. Manake katika nyadhifa walizozichukua hawakutaraji kwamba watahitajika kuweza kutoa suluhu haswa. Basi pale tulipo ni kambe sisi na wale wanaoongoza tuko sawa. Sote hatuna jibu. Uchumi unadorora, maambukizi yanaendelea, lakini sote hatuna jibu.
Na unajua unapozungumza umenikumbusha mwaka uliopita wakati korona ilipoingia nchini. Tulimwona rais alizungumza kwa awamu tofauti tofauti. Awamu ya kwanza akatoa mikakati kwamba watu watapatiwa chakula, awamu nyingine akakuja akatoa mikakati ya kiuchumi, awamu nyingine akakuja akaelekeza taifa kuhusu jinsi ambavyo tunaweza kuwa na utoshelezo wa chakula. Na leo tunapoanza mwaka mpya, wengi walikuwa na matarajio makuu kwamba rais akikuja atasema mwaka unavyoanza tutakuwa na mikakati hii, tutaweza nini ambacho Kioko kimemzuia kufanya hivyo, kwamba anakuja anatuambia tu ile mikakati ambayo ilikuwepo itaendelea, alafu kisha yule Wanjiku ambaye alikuwa akisubiri kujua biashara yake itapanuliwa vipi, yule aliyefutwa kazi hajui atarudi lini, yule aliyeondolewa mshahara aliwekwa kwa likizo ya lazima hajui aanze vipi, kwamba rais hajatimiza ile yale matumaini ama kile ambacho mwananchi wa kawaida alikuwa akisubiri kwa hamu.
Ni kama rais amerudi nyuma, analalamika kama vile sisi tunalalamika. Badala yeye kukua hapo mbele awe ndio chombo cha hope, yeye amerudi nyuma, ame give up.
Lakini ame give up iweje hivyo? Kwa sababu alipozungumza alizungumza akitaja kwamba wameshauriana na baraza la kitaifa kuhusu maambukizi ya korona, baraza la magavana.
Unajua haya mambo yote hata kutoka mwanzo alikuwa pia akiwahusisha magavana, alikuwa akihusisha baraza lake la mawaziri, na wakati huo ikianza, na ni muhimu tukumbushane vizuri, Mheshimiwa Rais alikuwa akisimama hivi akiongea, Kenya nzima tunasimama tunamsikiza.
Naam.
Chochote akituitisha sisi tunasema sawa mzee, tutafanya. Waziri Kagwe, kumbuka, alikuwa akiongea saa 9 mchana, kila mtu Kenya anarudia, anakaa kwa runinga anaangalia, asikize takwimu na statistics.
Kila mtu anakimbia.
Wakenya walikuwa na matumaini makubwa ya kupigana na jangwa hili. Mimi nadhani pale uvivu uliingia ni wakati ule kulijulikana kuna watu wametengeza pesa na hizi swala la mask. Pale Mheshimiwa Rais alianza kupiga siasa yake ya Jubilee. Watu wakaanza kuona kumbe sisi tukilala nyumbani kuna Wakenya wengine wanatengeza fedha. Hapo ndio mimi naamini Mheshimiwa Rais akaanza na serikali yake ikaanza kuwa na utata na wananchi wa kawaida. Sisi wananchi tukasonga kando, tukawa sasa tunamwangalia rais. Kumbuka kuna mahali rais alisema wachezaji wa sports watakuwa wanapewa kitita fulani cha kuwastiri wakati huu. Hicho kitita sijui kilipeanwa miezi mingapi, sijui kama mpaka leo kipo. Kumbuka Mheshimiwa Rais pia alikuja akaongea wale wenye talanta ya kuimba na wafanyabiashara wadogo wadogo, kuna kitita fulani chao watapewa.
Na wafanyabiashara wadogo.
Sijui hiyo fedha ilienda wapi, na sijui kama hao watu walistahamika ama walisaidika katika hayo mambo. Mimi nadhani tumezunguka mwaka mzima, Mheshimiwa Rais anajaribu kuangalia ni wapi mimi naweza jitokeza kama mtu nikasema kweli nilifanya hili jambo na hivi ndio matokeo na Wakenya wayaone. Ndio maana unamsikia leo akisema yeye aliweka kipaumbele maisha, si uchumi, maisha. Leo hii yeye anafurahi kwamba si kufurahi kupoteza hata mtu mmoja Kenya jambo la huzuni, lakini ukiangalia idadi ya Wakenya ambao wameaga dunia kwa sababu ya kifo nani, kwa sababu ya janga la corona ni wachache sana ukiangalia na jumuiya nyingine ambayo tunaishi nao. Kwa hivyo hapo tumpe Mheshimiwa Rais heko na tujipe wake sisi wa Kenya kwa sababu tulitii maagizo haya.
Naam. Naam.
Lakini baada ya hapo hiyo hatua ya kusonga mbele, uchumi huu wetu utakuwa aje? Ukiangalia kwamba maloni ya China, ukiangalia maloni ya SGR pia yamefika, uchumi wenyewe ulikuwa umezoroteka kabla COVID ije.
Naam.
COVID ilivyoikuja ndio ikaipeleka chini zaidi. Kujitoa katika hilo shimo ndilo swala mimi naamini Mheshimiwa Uhuru limemshinda.
Hebu Alenga, hoja yako ya mwisho kuambatana na swala hilo. Wakenya bado wabakie wenye kutegemea kwamba watapata matumaini kwamba kesho yao itaweza kubadilika. Je, rais amebaki na options ngapi za kuweza kunusuru hali ilivyo humu nchini kwa kufunga?
Jinsi nimetazama haya mambo ya COVID yalivyoanza, afu nikiambatanisha na uongozi wetu jinsi ulivyo, Ni kumsihi tu Mkenya wa kawaida atie tu bidii zake na asiwe na matumaini zaidi, manake ni kambe hayaji, hayaji kabisa. Ni kujistiri tu vile unavyoweza na kumwomba Mungu.
Saa 3 ikifika unaenda kulala.
Ya, na kumwomba Mungu.
Lakini pia Uhuru mwenyewe alisema, kuna mahali wakati mmoja Mheshimiwa Rais alisema kwamba hili swala la COVID tulichukulie kama swala lako wewe mwenyewe kibinafsi, si la serikali.
Naam.
Na Wakenya wakaelewa, wakajua wacheni nivae maski, wacheni nioshe mkono, wacheni nifanye hivi, nitafuatilia haya maagizo na pia nijitafutie mimi mwenyewe. Pale tumefika kama Wakenya, mimi naamini tuko mbele, tushampita Mheshimiwa Rais.
Naam.
Rais ako nyuma, sisi tuko mbele. Tutafanya yale tunaweza kufanya.
Hebu nisome kauli za Wakenya tunapofunga. Langat Barnaba anasema nikiwa Emurua Dikirr Narok, sina imani na hii serikali yetu, maana hapo awali kuna pesa zilitengwa Zubeda, lakini mpaka sasa hazijulikani pesa hizo zilikwenda wapi. Mwingine ni Colin Jarvis anasema hapana, sheria ambayo rais ametoa haisaidii. Yeye na wanasiasa ndio walivunja protocols za Wizara ya Afya. Uchumi ungefunguliwa 7% growth rate ya uchumi, sioni kama itawezekana na kafyu. Wizara ya Fedha ingemweleza rais vizuri, ushuru imekuwa chini. Abdullahi William Kaberi anasema Zubeda, sisi tunashangazwa nadhani na hotuba ya rais kwa korona, inasikia watu usiku wa kutukandamiza na kafyu kila mara, rais amefeli. Mwingine anasemaje huyu? Niangalie jumbe zaidi. Mkubwa wa nchi ni nani? Ofisi kubwa katika nchi ni gani? Mkubwa ni yule ako na afisi gani? Sijui. Haya, ni lazima tufuate maneno ya mkubwa kama wa Kenya. Ni Shukri kutoka Moyale. Hujambo Zubeda, julisha wako heri kuwa hai na njaa kuliko kufa na pesa. Umesikia, huyu ni Patrick Dari. Heri kuwa hai na njaa kuliko kufa na pesa. Hey. Haya, Zubeda hujambo. Kwa mtazamo wangu hakuna jambo geni rais alilolizungumzia. Ni Riga Kicheche County 006. Nisome ya mwisho kwa sababu muda umekwisha. Zubeda hujambo. Kwa mtazamo wangu hiyo nimesoma. Zubeda, hao watu wawili mnaulizwa, kwani mnaona mnazidi maarifa ya wataalamu wote wa rais? Ni Moshoge wakiwa bora. Siungi na maagizo ya serikali kamwe. Daniel Kefa kutoka Kitengela. Mtazamaji haya, mtazamaji, ningependa kusoma kauli zaidi lakini muda umetupa kisogo. Narudi muda usio kwa mrefu na awamu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki, na wasihi msiondoke.